Konde Boy Harmonize, mtoto kutoka kipande cha Mtwara pale, ni mmoja kati ya watoto ambao bwana amelelewa katika crew kabisa ile pale ya WCB Wasafi, ambapo bwana unajua bwana mkali huyu hapa kutoka miondoko ya Bongo Flava amekuwa kusema za ukweli sasa hivi akimotivate sana watu wengi, na watu wengi wakiamini kumbe watu bwana bila WCB wanaweza, na kumbe watu wanaweza kufanya chochote kile ambacho wakiamua kukifanya basi kitaweza ku happen. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli sasa hivi wamekuwa wakipata heshima kubwa sana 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 kutokana na ule ukali ambao aliokuwa nao. Lakini watu wengi hukosea sana wanapomshindanisha Harmonize na bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu vitu hivi hapa ni kama vitu viwili, two different worlds in the same ground. So nina maana gani? Ni baada tunafahamu kabisa Harmonize ni mmoja kati ya mtu ambaye anawajua kinagaubaga sana Diamond Platnumz, lakini na Zari the Boss Lady. Ndio maana katika nyimbo yake ile ya Uno aliweza kusema uno la chibu chibu linamkondesha Zari. Unajua ni kwa nini aliweza kusema hivyo? Ni kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo Harmonize, Zari the Boss Lady anaweza akaolewa muda wote ule na Diamond Platnumz, kwa sababu anajua ni jinsi gani ambavyo mapenzi yapo makali kati ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Na ndio maana kama utaweza kuelewa kitu hicho hapo, basi utakuwa huna maswali mengi sana wala hauwezi kuropoka mengi sana kwamba Da Live bwana akazungumza kitu ambacho hakipo. Kama unakumbuka hiyo mistari ya Harmonize, basi wewe utakuwa shahidi namba moja kwamba Harmonize hawezi akapinga kabisa Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady. Lakini sasa nakugea mfano mwingine kabisa ambao utakwenda kukutoa ama utaenda kukutoa zile sumu ambazo wewe hauwezi kuamini kama Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao hawanaga tatizo kabisa kuolewa kwa Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Bwana, kila mmoja anaifahamu video ya Iyena ambayo ilikuwa ni ya Diamond Platnumz na Rayvanny Vanny Boy, ambapo aliweza kushirikishwa, ambapo mule ndani tulikuwa tunaona ni kama harusi kabisa ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Bwana, katika watu ambao walionekana wana furaha kuliko watu wengine wote, bwana ni Harmonize. Wewe nenda kaiangalia ile video alafu utakuja kusema bana Da Live kweli ulichokisema ni kweli. Harmonize anaonekana kabisa alikuwa amependa sana kile kitendo ambacho kilichokuwa kimetokea, kama vile Diamond Platnumz anafunga ndoa na Zari the Boss Lady. So kitu kile pale, kusema za ukweli, watu wengi walichochea na watu wengi wakasema kwamba kusema za ukweli kitu hiki hapa ni kikubwa sana, lakini Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate sana ama wanakubali sana kusikia siku moja Diamond Platnumz amefunga ndoa na Zari the Boss Lady, Zari Hassan. Lakini bwana Harmonize amekuwa akichekesha sana na amekuwa akichekesha sana umati kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakisapoti sana kile kitu ambacho Diamond Platnumz ataamua kuwa nacho. So kitendo cha Harmonize kuendelea kusapoti kwamba Diamond Platnumz anaweza kumuoa Zari kama akiamua yeye kumuoa, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa mtu wa kwanza kupenda pia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Japo watu wengi walikuwa wanasema kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa hawapendi kabisa mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, lakini bana, kinachoonekana wazi ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kitu ambacho chochote kile ambacho Diamond ataamua kukifanya, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijielewa sana na ni watu ambao wamemtoa mbali sana Harmonize, Konde Boy, Konde Gang. Hamisa siku zote ni mwanadada ambaye siku zote tunaona kabisa ni mwanadada ambaye yeye kashajiamulia kwamba bana, kama umeamua kufanya hivi wewe endelea kufanya tu. Kama umeamua wewe Diamond kumuoa Zari, wewe muoe tu, kwa sababu mimi mwenyewe pia nina maisha yangu. Halafu vile vile kama uligunduaga pia kuna siku Diamond alishawahi kusema kwamba Hamisa ameshakubali kwamba yeye kama yeye Atabaki kuwa baby mama wa Diamond Platnumz, lakini pia akasema ni ngumu sana kwa Hamisa Mobetto kuweza kurudiana na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond ni mtu fulani hivi ambaye kusema za ukweli amekuwa akikela sana, na ndio maana Hamisa Mobetto hawezi kuzuia wala hawezi kuweka kipingamizi chochote kwa Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mtu ambaye pia vile vile bora tu amuone Diamond Platnumz amemuoa Zari the Boss Lady kuliko vile ambavyo anamuona akizidi kudeti na wanawake wengi wengi sana. So Hamisa Mobetto ni mmoja kati ya watu ambao wana bless sana ndoa ambayo ikija kufanyika ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Lakini lazima ujue kabisa mama Diamond Platnumz ndio mama na ndio mkwe wa Zari the Boss Lady pindi ambapo yeye atakuja kuolewa. Na mama Diamond Platnumz ama familia ya Diamond Platnumz wote wanaonekana kabisa kumpenda sana Zari the Boss Lady, na hii yote ni kutokana tu kwamba bana, hauwezi kumchukia mtu ambaye ni tajiri. Tajiri siku zote hata umfanyeje, mwisho wa siku, at the end of the day lazima utampenda tu. So Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za kweli wanajielewa, wanajibeba kinoma noma na wana mkwanja mrefu sana, ambapo kitu ambacho kinamfanya kila mtu kupendezewa na Zari the Boss Lady. Na kitu hiki hapa ndio ngao kubwa sana ya Zari the Boss Lady, kwa sababu yeye kama yeye sio maskini, ni mtu ambaye anajielewa. So ndio maana hata mama Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikubali sana ama wakitamani sana mwanae Diamond Platnumz aweze kumuoa Zari the Boss Lady, kwa sababu ni watu ambao kama vile wana mechi sana na wote hawa hapa ni mabosi. Lakini Zuchu kama Zuchu lazima ujue kabisa ni mtoto ambaye ametoka kutoka kwa malkia wa mipasho Khadija Omar Kopa, na tunajua kabisa Khadija Omar Kopa ni mtu ambaye anafunda vizuri, sio? So tuna imani kabisa Zuchu amefundwa vizuri, na ndio maana tunaona kabisa hata kama kweli amekuwa akideti na Diamond Platnumz, lakini amekuwa akifata ule ufundwaji kwamba mwanaume hauwezi kumlazimisha wewe akuoe wala kumkataza aende akaoe sehemu nyingine. So Zuchu anaonekana kabisa kutoa 100% na moyo wake kufunguka 100% kwamba anaweza kwenda kumuoa Zari the Boss Lady. So Zuchu watu wengi waliamini kabisa kwamba labda angeweza kupinga kitendo cha yeye ambacho angeweza kwenda Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady, lakini Zuchu anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana na akitaka kuona kabisa bosi wake ameweza kumuoa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady amekuwa na nyota kubwa sana na akipendwa mpaka na kina Zuchu. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kusema za kweli kila mmoja amekuwa akifurahia kwa Zuchu kutaka Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady. Lakini sasa kwa nini TanashaDonna Oketch aweze kuweka kipingamizi cha Zari the Boss Lady kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, hali ya kuwa TanashaDonna Oketch yeye kama yeye hawezi akatoa mwongozo wote kuhusiana na Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni baby mama kama vile alivyokuwa tu Zari the Boss Lady. Kwa hiyo chochote kile ambacho Diamond Platnumz angeweza kuamua kuolewa kwa Zari the Boss Lady, TanashaDonna Oketch asingeweza kutia neno lolote lile, kwa sababu TanashaDonna Oketch kwanza anaonekana sasa hivi amesha move on, ameshakuwa na mambo yake. Kwa hiyo hata kama Diamond Platnumz ataamua kumwoa Zari the Boss Lady, hiyo hiyo kwake kusema za ukweli haitaweza kumsumbua wala haitaweza kumpa kichaa kile, kwa sababu yeye mwenyewe anaamini pia kwenye maisha yake ana fungu lake ambalo Mwenyezi Mungu yeye ndo ambalo atakuwa amemhesabia. Kwa hiyo binadamu yeye siku zote hawezi akaweza wala hawezi eti akaanza kushindana na Diamond Platnumz na kuweza kumpangia kwamba Diamond Platnumz kwa sababu hutaki kunioa mimi, muoe yule pale. Hiko kitu bana hakiwezi kutokea hata siku moja. Bali TanashaDonna Oketch yeye anaonekana kuwa na moyo mkunjufu na kuonekana kabisa akikubaliana na chochote ambacho Diamond Platnumz yeye mwenyewe kama ataweza kukiamua, basi anaweza kuamua, kwa sababu yeye kama yeye, sio kwamba yeye ndo Mungu wake ampangie kwamba Diamond Platnumz muoe yule ama muache huyu. So TanashaDonna Oketch ameonekana kukubaliana moja kwa moja na kusema okay, it is okay kwamba Diamond Platnumz amuoe Zari the Boss Lady au asimuoe, kwake yeye haina effect yoyote, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye ana maisha yake, ana mwanaye, anamlelea mwanaye, anaendelea kufanya mziki wake. Kwa hiyo chochote ambacho Diamond Platnumz anaweza kuamua, yeye anaweza kuamua sio kimpango wake, lakini eti hauwezi kusema eti TanashaDonna Oketch yeye kama yeye ataweza kukataa kitendo cha Diamond Platnumz kumuoa Zari the Boss Lady. Kusema za kweli vitu kama hivyo vinakuwepo sana, lakini lazima watu waweze kuongea ukweli ambao upo, kama hivyo ambavyo wao ameweza kuona TanashaDonna Oketch. Lakini siku zote Alikiba pia amekuwa mmoja kati ya watu ama ya wasanii ambao amekuwa na busara sana, na always pia amekuwa hapendagi sana kupingitishaga vitu, lakini pia hapendagi kuongea vitu ambavyo vitakuwa negative kwa jamii, na ndio maana yeye kama yeye anaungaga swala kama hili hapa mkono kwamba Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz wakioana it is not a big problem, lakini pia watu wanaweza kuvumiliana kwa kila kitu, kwa sababu ndoa ina matatizo mengi sana, na pia Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao tumeona pia wakiwepo katika ndoa na tumeona ndoa zilivyowasumbua, lakini tu kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ni matured enough, ndoa yake mpaka sasa hivi tunaona ikiwa fresh, lakini Alikiba pia akisubiria kwa hamu ile ndoa ambayo ni ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu ni mmoja kati ya mtu ambaye anaonekana kabisa ku appreciate ama ku appreciate yale mahusiano ya Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Je, hawa watu wote kweli wanakubaliana kweli kweli kutoka moyoni kwamba Zari the Boss Lady anatakiwa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz au anafaa kabisa kuolewa na Diamond Platnumz bila kipingamizi? Basi unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.